Refresh.
It's another beautiful Monday and looking back kwenye matukio yaliyotokea weekend hii, siku ya jana ilikuwa siku ya muhimu sana, especially kwa msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara ambaye alisherehekea siku yake ya kuzaliwa kitofauti sana. Ilikuwa ni birthday hosted by Zamaradi Mketema ambayo iliambatana na uzinduzi wa Haji Manara Foundation ambayo ni special kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye ulemavu wa ngozi. Plus alizindua pia perfume yake ya De La Boss kwenye pati hiyo iliyofanyika Dar es Salaam na kuhudhuriwa na wasanii, mastaa pamoja na viongozi mbalimbali kutoka serikalini.
Nashukuru kakangu, wadhamini wangu hapa nilipo wameniambia moja ya kazi watakayofanya, wamenikabidhi zawadi ya gari kwa ajili ya kusambazia products zangu zote na kwa ajili ya foundation yangu ili niweze kuanza. Gari mtaiona, tutakutana mjini huko. Kisema baadaye tukaanza kurogana bure kama nilivyosema. Kwa pamoja, hiyo ndio perfume yetu ambayo itaitwa Dela Boss Perfume. Chupa zake mnaziona hizo. Tutajitahidi, tumeweka kama alivyosema Beatrice, bei za watu wote, nyie wakubwa, watu wa kati na sie wa chini.
Speaking of which, mheshimiwa mkuu wa mkoa Paul Makonda naye alikuwepo na kuweza kupata nafasi ya kuzungumza mawili matatu usiku huo.
Ndugu yangu Haji na ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, umetukusanyisha hapa kwa sababu kuna upendo, na kwa sababu ya upendo ulionao sisi tutakuunga mkono. Jambo moja ambalo niwaambie leo kwamba Diamond ni moja ya vijana wanaojituma sana, na ni mtu ambaye akipenda anapenda kweli. Sasa sielewi wanaopendwa. Sasa shehe, inawezekana leo hawajajiandaa, lakini nilipotoka pale nje mimi nilipoambiwa wanakuja, labda kidogo kijana wangu siongee naye alivyokuwa Kenya kule na nini, sasa ngoja nimwache. Nimetoka pale nilikuwa natafuta mkeka.
And speaking of Diamondplatnumz, naye alikuwepo na mpenzi wake Tanasha Donna kama first public appearance tangu kuanza mahusiano yao. And of course Diamond alikuwa na machache ya kuzungumza kwenye sherehe hiyo.
Mi kwanza ningependa sana nimpongeze kwa sababu kama alivyosema yeye pia, unajua hivi vitu vya kiumaarufu vinakuwa vinaenda, sio kama utakuwa siku zote. Hata sisi kuna watu tuliwakuta, sasa hivi imekuja wakati wetu na sisi lazima tuutumie vizuri, ili unapoisha umaarufu wetu basi kuna vitu kidogo vya kutusaidia kwa watoto wetu na familia zetu. Changamoto hazitoka zipungue kama alivyokuwa anasema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa hapo. Unajua katika maisha sio kila unachokifanya, sio kila mtu atapenda au atataka au ataridhika nacho. So tu yeye lazima akubaliane na hilo na asonge mbele, asikatishwe tamaa. Tunamuunga mkono tupo, na naamini kuna watu wengine wengi mtaa wanamuunga mkono.
And on the other side, mchekeshaji maarufu nchini Mpoki naye alikuwepo, ambaye naye aliweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza ya kwake kwenye uzinduzi huo.
Kwa niaba ya wenzangu Steve Nyerere hawezi kuongea mimi nikiwepo. Sisi tunashukuru pia kwa mwaliko kama huu. Unajua kiukweli zamani wachekeshaji tulikuwa tunaonekana hatuna maana, ndio maana sasa pia tuna hasira. Nashukuru sana Haji umezindua perfume na sisi tunajipanga pia kuzindua vitu vingine. Diamond na walinzi, mimi natafuta waganga. Kiukweli siwezi kuwalisha wale mababa wanne, mimi niwalisha. Napenda walinzi, ila nafikiria sasa nikifika hotelini mimi naweza nikasema chips kidogo na paja la kuku. Wale baba wanabeba vyuma. Awali ugali wale. Kwa nikaona nitembee tembee, ngoja mimi nitatafuta tu waganga.
Refresh.